Sasa je, tutaendelea na maisha hivi mpaka lini?
Maisha gani?
Kila siku wewe ni tunakutana vichochoroni tu, kila siku tunakutana vichochoroni. Tutakutana vichochoroni mpaka lini?
Sasa unajua ni kitu kimoja ambacho unashindwa kukielewa mpenzi wangu. Wewe nyumbani kwetu unapajua fika kwamba mimi naishi na wazazi wangu na wazazi wangu ni wakali. Na tukisema kila siku tu tunaenda guest tutakuwa tunapoteza hela. Hebu jifikirie kwa chumba kwa siku 15,000. Ukienda mara 40 unapata shilingi ngapi? Hiyo hela si bora tungetumia kufanya vitu vingine, hata tutengeneze matofali.
Sasa ndo tutakuwa tunakutana hivi kila siku vichochoroni bwana, mimi nimekumisi.
Mimi nimekumisi mwenyewe, lakini sasa tuishi kutokana na mazingira.
Mimi nina wazo
Wazo gani?
na rafiki yangu. Pale kwa anakaa na wazazi wake, na wazazi wake wanasafiri safiri sana.
We.
Na jana tulikuwa tunapiga story usiku, akaniambia kesho atakuwa peke yake wanasafiri. Kwa hiyo ni twende pale kwao. Nitaongea naye, tutaenda pale kwao.
Sasa nikwambie kitu. Kwenye swala kama hilo, hakikisha unapoongea na rafiki yako mwambie utupe chumba chetu ambacho hakitokuwa na bubuza. Chumba na funguo basi. Sisi tukienda hamna kufanya chochote, ni miuno tu.
Sasa tunaenda kwa ajili ya hilo.
Si ndio Mimi nimekumisi pia.
Mimi nimekumisi bwana.
Sasa mimi nibebe nini wakati wa kuja?
Hamna, usibebe chochote.
Hata kichochote nije nacho?
Wewe unataka kubeba nini? Pale ni nyumbani.
Hata chupa ya maji kubwa.
Ni nyumbani pale hamna chochote. Sasa unataka kubeba nini?
Maji lazima nije nayo ya kupoza, yaani
Hapana, maji tena, maji yapo ya kutosha.
We, tutaoga na kuogelea, eh?
Ndio. Ndio. Kwa kesho mimi nitakupigia simu, nitakupa maelekezo uje.
Basi mimi saa ngapi?
Jioni
Ya saa ngapi?
saa 10 hivi.
Mimi naanza kufanya mazoezi sasa hivi mpaka kesho, ili nikija unikute kamwili mwemwele mwemwele, sawa?
Eti mazoezi. Muone. Sawa.
Mimi naomba bwana niondoke. Unajua nikikaa sana na wewe hapa sito nanili.
Haya, bye.
Natamani nigande hapa hapa jamani. Ila ngoja mimi niwahi.
Muone.
Sawa eh? I love you.
Haya, bye. I love you.
Me four, I love you four.
Karibu. Huyo ni rafiki yangu, hapa ni nyumbani kwake. Huyo ni baba yangu, alafu huyo ni mama yangu, huyo ni shehe, huyo ni kakaangu, huyo ni mjomba wangu.
Sasa babako kafata nini huku?
Anajua kila kitu.
Wewe si umeniambia huku tunakuja kuenjoy wawili?
Anajua kila kitu G, nakupenda. Yaani hapo umekuja kufunga ndoa.
Ndoa?
Ndiyo, umekuja kufunga ndoa na mimi unashangaa nini?
Yaani huyu leo lazima aoe. Kwa sababu gani? Saa 8 za usiku alikuwa anamtorosha mtoto wetu.
Sana.
Oh. Wazee, huyu ndio kakaji.
Nani mimi?
Leo lazima nani? Au sio mwanangu?
Hadi jina langu analijua.
Ndiyo, anajua
Ndio.
Sasa ngoja
kila kitu kuhusu wewe.
Wewe kijana. Sina budi, tunatakiwa tumfungishe ndoa haraka haraka, mkeka, tumalize biashara.
Lazima.
jamani, nisikilizeni, mimi nimewasikiza vizuri. She, usipanic. Ngoja mimi kwanza nikachukue la mali, narudi sasa hivi mara moja.
Hapana, hapana, hakuna.
Jamani!
Mkamate.